Masoko. Twende masoko, twende masoko, twende masoko, twende masoko.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 jamaa walipotea, lakini sasa hivi wamerejea. Hili ni soko la Mabibo, taswira unaiona hapa ni Mabibo, na leo bana kuna kitu cha tofauti kidogo. Wakati tunapiga bunzi, bunzi letu tumezoea kupiga bunzi la kiniaje, ila leo nimekutana na mwenyekiti hapa na akanipatia hichi kijiti hichi, nafikiri unakiona. Hichi ni kijiti fulani hivi cha Kiswahili kidogo. Haya mambo bana nakutana nayo, nimeambiwa niweke mic hapa nizungumze na wataalamu. Sasa utaniambia nini? Huu ni msimu wa Masoko Cup 2026. Kila mtu ana cha kwake cha kusema. Tuwasikilize mabingwa mara mbili wa mashindano haya Masoko Cup wanasema nini na wanazungumza na sisi nini.
Masoko. Twende masoko, twende masoko, twende masoko, twende masoko.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 bingwa mara mbili alienda likizo kidogo, lakini msimu huu amerejea na kuna ahadi nyingi sana. Unaona kamati nzima, watu wako kule na huku, watu wakiwa wanataka kutuhakikishia kwamba msimu huu wanachukua kombe tena. Tuko na meneja wa soko Daisi, amesema aongei mengi, lakini anataka kutusalimia. Sasa sijui salamu ina meneja, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko salama?
Niko salama.
Bana, tuja kuona uwanjani hauji kabisa, umetutenga.
Ni kweli mwaka jana sikushiriki, ila mwaka huu nimekuja kwa ajili ya kuchukua kombe.
Mwaka jana kushiriki, ila mwaka huu umekuja kuchukua kombe.
Mwaka huu nimerudi na nitabeba kombe.
Mabibo hiyo.
Mabibo.
Kwani wewe meneja unatumia formula gani?
Kwanza soko lenyewe Mabibo.
Mabibo.
Soko ni kubwa hili. Na linajitangaza lenyewe kama unavyoliona. Kwa kimsingi nategemea kwamba safari hii najua kuna ushindani wa kutosha. Lakini hatuji kinyonge. Sisi tunakuja kwa ajili ya kuja kuonyesha mpira.
Bana, meneja mwenzio wa soko la Feri nafikiri huwa mnawasiliana. Alitupa dongo kidogo. Akasema hamna soko kama hili. Huu uwanja tu watu wamejipanga wanafanya shughuli. Soko liko Feri.
Nadhani kidogo atakuwa amejisahaulisha tu. Ukizungumzia masoko makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, utataja Kariakoo, utataja Mabibo. Basi. Kwanza Feri nafikiri haifahamiki vizuri.
Anasema ni international market.
Haifahamiki vizuri. Hiyo haifahamiki.
Haipo hiyo.
Huwezi, soko la Mabibo ni soko ambalo linashirikiana na nchi kadhaa. Nizitaje? Kenya,
Kenya wanashirikiana na Mabibo, Zanzibar, Burundi.
Zanzibar, sawa, Burundi, Sawa. Yeye anashirikiana na nchi gani?
Huko kote ulikotaja kuna watu wanakula samaki kivyao.
Yaani sasa sisi hapo ukiona hao wote mizigo wanaleta hapa.
Okay.
Na sisi ndio tunafanya kusupply mizigo sehemu mbalimbali.
Bana meneja bana, kama mwaka huu timu unayo basi tuseme inshallah, ila kuna washikaji zako Midizini wao wamesema watashiriki Masoko Cup mpaka wapate soko. Si mnawaita genge?
Hilo genge hapo kidogo. Lakini kwa sababu ni watoto wetu wako ndani ya Ubungo, tutaendelea kuwalea taratibu taratibu. Na vitu vingi wanachukua hapa sokoni, Kwa tunawapa pale.
wanaenda kupanga barabarani.
Hata sasa hivi hata leo walikuja kuchukua vitunguu hapa. Kwa hiyo tunagawia hapo kidogo maisha Lakini tunaamini siku wakiwa wakubwa basi.
wanaendelea.
Lakini lazima waendelee kutuheshimu sisi.
Sema Midizini wakatutishia wakasema bana sisi ili kuishinda Mabibo hela usajili iwe ndogo, ile hela uchawi iwe mwingi. Yaani kama kwenye milioni 15, milioni 5 ya usajili, 10 ya mganga.
Sasa hapo ndipo wanapofeli. Sisi tunakwenda kuonyesha mpira. Hayo mambo mengine sasa hayo ya kwao, lakini sisi tuna wachezaji wazuri tu.
Wako vizuri Bana, meneja soko la Mabibo, soko kubwa, umeambiwa inashirikiana na zaidi ya nchi tano zimetajwa kwa haraka haraka pana meneja.
sana.
Ambacho natakiwa tukwambie ni kwamba ndo tunaanza, tutazunguka soko zima, tutapiga story hapa na watu tujue inakuwaje. Na kicheki kwa mbele hivi naona mtukutu amekuja, tutapiga naye story huko huko tunakoelekea.
Masoko. Twende masoko, twende masoko, twende masoko, Twende masoko.
Safari inaendelea. Kuna mabingwa. Bana mabingwa, tusogee hivi tuzungumze kidogo. Mabingwa wasogee wazungumze. Naanza na nani? Naanza na msemaji. Mwenyekiti.
Naam.
Mambo vipi?
Fresh.
Bana, kwanza nimepewa hichi kijiti, nimeambiwa ni mali hichi.
Hiyo ni mali hiyo. Kwa Mabibo mali hapo simuona mwenyewe.
Sasa mwenyekiti vipi bana?
Naam.
Mkakimbia mabingwa mara mbili, nikaambiwa mlivuta pumzi muangalie watoto wanafanya nini, mmerudi.
Bingwa hajawahi kukimbia. Sisi tupo tu, hatukuamua kushiriki. Kwa hiyo tupo, kila mtu ajipange huko ajue kwamba bingwa karudi.
Sisi tupo, kombe letu lile tunaenda kuchukua.
Bingwe, ukitoka hapo kuna Midizini. Wamesema milioni 15 walionayo, 10 wanafanyia mambo ya Kiswahili, 5 tu ndo wanasajili wachezaji na watashinda.
Sasa shida ya Midizini ndio hiyo. Midizini wao pesa zao wanapeleka kwa waganga. Sisi tuna timu hapa. Mabibo kamati yetu ni ya timu. Sisi tuna benchi la ufundi la maana, tuna wachezaji. Alafu Midizini ni watoto. Si unajua Midizini wanachukua mazaga hapo wanaenda kupeleka gengeni kwao pale.
Mazaga wanachukua wapi?
Wanachukua pale, si wao wanachukuaga huku hapa ndani hapo.
Yaani ndizi zinachukuliwa hapa.
Ndizi hizo zilizoharibika haribika zile wanapeleka Midizini pale. Chukua matikiti mabovu mabovu hapo, kwenda kuanzisha soko pale. Kwa hiyo ni wanetu, sisi tunajua kwamba hao lazima wataleta ushindani, lakini sisi ndo mabingwa wa Dar es Salaam.
Sema kuna jamaa amesema wanakopa hapa afu wanaenda wanauza wanarudisha hela.
Midizini ndio utaratibu wao. Midizini hawajawahi kuwa na pesa. Kwanza mimi nakushangaa wewe unasema wana milioni 10 wamepata wapi? Milioni 10 Midizini wanapata wapi? Sio kweli.
Milioni 10 ni ngumu kupatikana Midizini.
Iko Mabibo, Mabibo ndio unaweza kaongea mambo kama hayo. Sio Midizini. Sio Midizini kaka.
Bana.
Bwana.
Bana timu ipo lakini.
Timu ipo. Wewe kesho si njoo pale. Njoo pale ujue.
Mimi nipo.
Njoo angalie kazi pale kaka.
Inapigwa shughuli.
Pigwa shughuli pale uone vijana pale.
Bana ngoja kwanza niongee na Mali. Mali msogea bana tuongee. Vipi bana?
Fresh.
Kuna wakati ulikuwa unasikia tunazungumza Midizini ukatingisha kichwa.
Nilisikitika sana kuona kwamba bado tunawatafuta. Kama wametukimbia kwenye madeni tutakutana nao uwanjani.
Okay.
Najua
Bana Kasusula, kama umewakimbia Mabibo kwenye madeni haujafanya rejesho la nyanya hapa, anakukamata uwanjani.
Uwanjani utakamata. Najua watakuja wengi kwa sababu wanajua namna ya kuja kuangalia mabingwa wanafanya nini yani. Sasa watakapokuja pale watatulipa.
Wanasema sehemu ukimkosa Mangi hiyo hamna biashara. Yaani sehemu ukimkosa Mangi hakuna biashara. Mangi niambie, pale kuna Mangi pale?
Pale Mangi yupo, lakini Mangi kwa ajili ya kuleta, ila wanaofanya biashara wapo. Tawaona. Biashara ni asubuhi, wale mapema sana.
Na mashabiki wenu unawaambiaje kuhusiana na game ya kesho?
Mashabiki wetu wana ari, wana morali na naamini kabisa kwa sababu ni watu wamezoea kunyenyua makwapa. Wana uhakika na hilo, hatutowaangusha mashabiki.
Bana, kwapa zilinyanyuliwa mara mbili nakumbuka.
Amini, na hii ni mara ya tatu, ni historia nyingine tena hii.
Au sio?
Masoko Cup hatujawahi kuwa na mpinzani.
Hakuna kuchekesha.
Waje kujifunza kwetu. Waje wajifunze kwetu.
Bana wewe, mzee wangu sogea bana. Huyu na Mbappe wanazungumza lugha moja kwa sababu ya Real Madrid. Mambo vipi bro?
Kama kawa fresh.
Uchebe bana, wewe ni mtu wa fitna Uchebe.
Ni kweli. Ni kweli mimi mtu wa fitina kwa sababu si mtu wa mpira lazima uwe mtu wa fitina ili upate ushindi.
Unaonaje hizi game ambazo zimechezwa? Unahudhuria baadhi ya game, unaangalia kupitia ChannelTen Plus kila siku?
Mimi lazima nihudhurie kwa sababu mimi ni mwanamichezo, lakini pia nimepewa nafasi kubwa katika soko letu la Mabibo Market. Kwa hiyo sasa nisiposhiriki na nisipohudhuria nitakuwa bado sijitambui. Kwa hiyo nashiriki na ninahudhuria.
Unaniambiaje kuhusiana na mashindano? Unaniambiaje kuhusiana na kama mna timu na vitu vingine?
Mashindano kiukweli ni mazuri na mashindano watu wanaitikia, lakini sisi kama Mabibo Market hatuangalii wao, sisi tunajiangalia sisi tumejipangaje. Na kama tulivyosema tangu mwanzo, atakayepita mbele yetu ni halali yetu. Hii ni kwa mara tatu tena nataka tuchukue Masoko Cup.
Bana Kinyambe njoo bana Kinyambe. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ipo zigani hili?
Hii inaitwa soko la matajiri. Ndio maana kila mtu kanenepa hapa unavyomuona, afu hatuna mbambamba. Bwana kwanza nawakaribisha watu wote. Muingie Kinesi. Ingia kwa style.
Ngoja mimi nikuvalishe hii. Nikuvalishe hapa. Bana Sela, mimi ngoja nimvalishe Kinyambe hii ili aongee. Bana Kinyambe bana, ulishawahi kutisha sana kwenye Masoko Cup na ulioga. Nakumbuka ulioga bana. Tuambie michongo inaendaje?
Hapa michongo safi kabisa. Yaani michongo safi ojirino kabisa.
Ojirino?
Ojirino kabisa, yani Mabibo Market.
Nasikia Mabibo hamna timu.
Nani kakwambia?
Midizini.
Bwana, wewe toka lini? Bwana, yani Mungu wangu. Kasemaje?
Hamna timu.
Huyu alikuwa hayupo duniani. Kwa sababu ukiangalia ni kama ukisema sijui timu gani za Ulaya ndio Mabibo Market.
Barcelona hivi.
Yani ndio yenyewe, sio hivi, yani ndio yenyewe Mabibo Market.
Au sio?
Ukasumana kwanza wewe vijana tulivyokuwa mahemsa, unaona unaonaje? Tuna nawili na timu yetu kwa sababu inashawishi.
Au sio bana?
Yani pale hawachagui mtu uje hivi. Unaingia. Uje hivi. Unaingia. Yani uje hivi. Hivi. Kati uwe hivi. Yani pale si ni burudani.
Burudani, burudani.
Burudani ya kwenda.
Okay.
Kwanza
bana, ngoja kwanza kuna mwenetu hapa 1 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Safi.
Bana, bana.
Kwa haraka haraka unaona kama mzee, sio mzee. Mabibo hamna aliyozeeka.
Ni Midizini wamemloga.
Sio Midizini hamna watu mule, sikiliza ninachokuambia mimi. Yaani ukizungumzia watu waliotolewa msukule ila wanaishi ndio wale.
Nakusikia.
Ndio kama mimi hapa.
Wale yani maana yake wao wamesha
Ndio kama wewe kaka.
Sasa kasema yeye, mimi ndio ongea nini?
Wewe umekutibua.
Kaongea yeye. Hebu kwanza pesa David malizia. Malizana.
Kweli ni msukule hela kidogo, hana shida, hali unga huyu.
Sasa bana. Bana. Bana vipi? Kiatu kingine kiko wapi?
Akivaa vyote atakosa hela.
Modification.
Akivaa vyote.
Atakosa hela.
Bana kwanza malizana na huyu modification.
Modification.
Usiogope wewe jamii, umesikia?
Jibu umelipata.
Nisikilize basi, sogea hapa basi.
Bana fresh mwanangu.
Kwa sababu
Sasa washikaji wote hapa wanataka kusikia ukizungumza kuhusu Masoko Cup.
Bwana
Uchebe kasema anamaliza shughuli, mwenyekiti wa soko amesema anamaliza shughuli. Nakumbuka mwaka msimu ule uliopita uliwahi kuoga uwanjani shehe na mswaki.
ndio mimi.
Staili gani mwaka huu?
Kweli una kumbukumbu.
Staili gani mwaka huu?
Kwanza sasa hivi kuna maiti nitaenda kuiosha pale, na pia pale nitaingia na maboxing. Yaani sijui ni kwamba unajua ngumi. Yaani afu tajiri tuko hivi.
Bana na kuna Kiingereza ulinipigia kile kipo kile.
Pia na nyinyi. Kipo kile kipo.
Hebu tuambie.
Do you say yani let me sometime Kinesi, sometime Bandari, you are target is a football. You okay?
Okay.
Yani this is a burudani. Ya am capital is a ChanneLTEN. This is a just nest watu.
Yeah.
Okay? You know?
Namna hiyo.
Yani English because you home town. This is a Mabibo market.
Town. Town.
I football is a captain is a, I am serious.
Bana, kuna tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili.
Okay.
Kuna tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili.
Yani ngoja nikwambie kuna Kiingereza alafu kuna English. Hichi nilichoongea ni English. Kiingereza wanacho wale waliosoma, sio umeelewa?
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Ila hata ukiambia nikutajie vyote kwa vitu vyote kwa Kiingereza Mabibo hapa nakutajia.
Nitajie.
What is this is watermelon? Tikiti, itika tikiti. Oh. Do you say the banana? Itika ndizi.
Ndizi.
Do you say the watermelon? Nimerudia eh?
Tikiti.
Okay. Cucumber. What my name is a cucumber. Itikia tango.
Tango.
Umeelewa? Hivyo ni
Parachi, muulize.
Parachichi.
but this is
Ataje parachichi.
Silijua kinasema yeye.
avocado. Itika avocado.
Avocado, avocado, avocado.
Eh?
Avocado. Basi hapa pana wasomi.
Huko ndio maana nakwambia kublaza hamna mzimu.
Humu hamna mzimu, wanajua kila kitu.
Kwanza kabisa ngoja niwaambie kitu kimoja ambayo watu watakocheza na sisi walivyojichanganya. Kwanza kabisa pale raundi hii viongozi wetu wakubwa wetu wameweka mpunga, sema mpunga ambayo ni hela kwa Kiingereza, umenielewa eh?
Mpunga.
Yaani pale ukiingia ukishindana na Mabibo Market, wewe kaulizia majeneza yenu Mabibo Manzese mapema. Kwa sababu hapo hicho ni kifo. Raundi hatuachi chochote.
Lazima afe mtu. Au sio?
Yaani tunakula ubobwa na sahani zake.
Ai. Bana umetisha sana. Vipi mzee?
Nashukuru sana.
Kama kawaida.
Njoo tuongee bana. Anko vipi?
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Atadula.
Dula ndo wewe? Abdalla. Abdalla Lugusha sio wewe lakini wewe ni Abdalla. Niambie Dula mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Oya mpira hapa upo Dula?
Mpira kidogo umepotea kidogo.
Mpira umepotea. Au sio? So Masoko Cup utakuja uwanjani?
Kama kawaida. Mimi ndo namba 1.
Wewe ndo namba 1. Au sio bana?
Mapema sana.
Jamaa amepiga push up, wewe unapiga nini?
Wazangu wenye fani zao waache.
Waache utapasuka kifua wewe.
Mimi kifua changu kina ukongo.
Kidogo na mimi hapa.
Ngoja niwafuate wakongwe bana hapa. Mambo vipi? Asa shaka vipi?
Safi kwema.
Nilijua unataka unikimbie mimi nikakutime tu nikajua hapa lazima tumalize.
Hamna.
Mambo yanaendaje?
Mambo poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana timu imeingia msimu huu.
Yaani sisi kwanza kama Mabibo Market hatuna wasiwasi kwa sababu tunaamini wachezaji tunao na wadau kama unavyoona hapa sokoni, na Mabibo kazi yake ni kushikamana. Kwa hiyo sisi ni kupiga kwa kwenda mbele.
Tunapiga kwenda mbele.
Kwa kwenda mbele.
Bana kuna masoko kuna Ilala. Ilala amesema wao na nyinyi kidogo msimu huu mpishane kidogo. Kila mtu anautaka.
Yaani Ilala inatakiwa Angalie mchezo wa kesho. Ilala endelee kujifunza tu kwetu. Yaani sisi tunaamini ni kupiga tu.
Bana, Buguruni kuna mama anaitwa Mama Dula. Yeye kila siku hata kipindi ambacho amshiriki anasema tunawataka Mabibo. Yaani wamama wa Buguruni wanataka timu yao icheze na Mabibo.
Leko.
Yaani Buguruni kama Buguruni hawezi. Hata ukiangalia geography ya soko letu, soko ni kubwa na soko lina wadau. Na soko yani lina wadau wa mpira wengi. Kwa hiyo Mama Dula kama Mama Dula anazungumzia, yawezekana hata hajafanya matembezi ya kuja huku.
Hajai kuja huko.
Yawezekana. Kwa sababu kama akija huku nadhani vingi atajifunza na hawezi kurudia tena kuzungumza kauli hizo.
Au sio bana? Bana, mimi nikupe 5 hapa, najua tutakutana uwanjani. Mzee bwanangu, wewe umetupokea vizuri. Nimeambiwa na wewe ni mchezaji.
Mimi ni mchezaji ila kwa sasa hivi nipo kama katibu wa timu.
Katibu wa timu.
Yeah.
Majukumu yamezidi.
Yeah, hatari.
Kinyambi vipi? Nini kinaendelea?
Nataka niwaonyeshe kwamba hili soko sisi hatuchekeshi. Au walioingia sijui Mama Dula aje atembelee huku, mimi namnunulia vitu japokuwa tunauza sisi. Kwa sababu ninavyowaambia sisi tuna hela. Kwanza mwandishi wa habari sijui nikuchape shilingi ngapi hapa. Au wewe sikia, wewe nenda tu pale kapate supu. Sisi tuna roho nzuri Mabibo, ila round hii tunauawa kiunyama katika mambo ya kimpira.
Kiunyama.
Kiunyama.
Hii pesa kawaida kweli?
Hii ni pesa, saa nyingine tunaita money. Sisi hapa si wengine hawadamki mpaka wale.
Nionyeshe unavyohesabu pesa bana.
Tumezoea. Umeona kwanza kuna mwendo wa kusimama hivyo, angalia mguu mmoja chini.
Hiyo inahesabiwa hiyo. Bana, inahesabiwa hiyo.
Umeelewa hapo? Angalia sasa.
Naangalia.
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Kama mimi saa asubuhi.
Hiyo ni asubuhi.
Hii ni asubuhi tu. Sisi
Nataka kuniambia hii kwa mtu wa Midizini anaipata kwa siku ngapi?
Si mshahara wake huu kwa mwezi. Huu mshahara kwa Midizini ndio nawaambiaje? Yaani wale kwanza si wanakuja kununua kwa ende kuuza kule, wao wanachukuliaje? Hii ndio Mabibo.
We, Midizini mtu anauza 100,000 kwa mwezi.
Yaani hapa ukisikia mtu mzima pale kaondoka na hela nyingi hii. Ambao mimi nakunywa chai tu hapa ya asubuhi namaliza mambo yangu. Hii hapa hii ni kwa ajili ya kutoa fungu la 10. Sasa kwenye laki lazima utoe 20,000 kwa sababu kesho sinapata tena. Sijui umeelewa, yani fungu la 10. Hii hapa kwa ajili ya kutembelea machampioni wangu. Mabibo hapa kuna machampioni, tunalijua hilo.
Sijui.
Hatari.
Machampioni mnafanya nao nini?
Hatari. Ngumi, yani ukizubaa tu hii KO. Hii hapa ni kwa ajili ya shukrani maana wananipaga burudani. Wewe siku moja njoo hapo, tuna sparring za wenyewe kwa wenyewe hapa Ijumaa.
Mnachapana.
Bahati nzuri niko na mkurugenzi wa mambo hayo yuko hapa hapa. Mambo ya sparring na 20 yake yuko hapa. Alafu umeona hii 20,000 nyumbani. Mwanangu, kazi unaofanya ubarikiwe. Anyie si mnawasahau wazazi. Hii hapa malengo. Muda sio mrefu namuona boss Kweza, hii nitajifanya kama nimedondosha, atakayekuta naye bahati yake. Mjini hapa.
Bwana umetisha. Bwana umetisha. Kwa hiyo timu vipi hapa?
Kiukweli timu yetu iko vizuri, maandalizi yako mazuri sana, tumejiandaa. Nafikiri siku ya uzinduzi tulikuja pale, tumeona baadhi ya timu tambo zao. Nafikiri sisi kwa kuwa hatukushiriki hapa mara moja, nafikiri sisi tunajulikana.
Mabibo bingwa.
Yeah, sisi ni mabingwa. Yaani tukiingia tu Mabibo bingwa mara mbili, na ile tulipumzika tulikuwa tunaangalia vijana wanakujaje. Sasa hivi tunakuja kwa kasi mpya, hali mpya, unaona matokeo na nguvu mpya kabisa.
Bana, mzee wa boxing yuko hapa. Alafu na nimeambiwa bana vijana wanakukubali sana hapa.
Namshukuru Mungu kwa vijana kwa kunikubali katika ndani ya hili soko na kwa kunipa nafasi bondia wao namba 1 katika hili soko. Kwa sababu na watu na pia na kampani na naishi nao vizuri, kwa hiyo lazima anikubali.
Watu wanakukubali. Mechi yako nani, game yako ya mwisho uli fight lini?
Game yangu ya mwisho nilifight mwaka wa jana.
Na kwa nini hujafight tena mzee? Tunaona rings nyingi nini, promotion nyingi.
Kutokana na mazingira yalikuwa hayakuwa sawa, kwa sababu na eneo letu tulikuwa tunalihangaikia eneo la kufanyia mazoezi. Lakini tunaishukuru manispaa imetupa eneo, kwa hiyo na hivi sasa tunaendelea na mazoezi, hakuna shida.
Bana, mimi nataka siku ambayo tunacheza kama kesho tupige kipindi kabisa. Najua ngumi Mabibo ndo nyumbani, lakini lazima watu wakujue, wadau wawekeze na vitu vingine, au sio? Ndo fursa zinazopatikana kwenye Masoko Cup. Najua hiyo, najua.
Sawa, kwa sababu tuna kiongozi wetu ambao Lama Risasi au Risasi ni mtu wa michezo, ndio kiongozi wetu mkuu namba 1.
Kwa hiyo hilo nahisi ataliweka sawa na tutawakaribisha, haina shida.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2026 tumekuwa na wakati mzuri sana Mabibo. Michongo imekuwa kama kawa, sijui nisemeje, lakini kesho hao wana game na wanaipiga game yao mapema sana. So tukutane uwanjani, watacheza uwanja wa Kines kuanzia saa 10 kamili za jioni na itatoka shilingi 1000 tu kwenye wallet yako kuja kushuhudia burudani. Wewe umerudi tena?
Nimerudi.
Hii nini?
Nawaambia wale ambao hawana buku buku za kuingilia kiingilioni waje wabebe ndizi wapate buku siku wa eneo wakaone burudani. Asanteni.
Huyu jamaa anatuchanganya sana. Bana, shukrani. Vipi unaniambiaje?
Na mimi nipe fursa.
Wewe ongea sasa, fursa ishako. Hiyo usishike. Wewe ongea.
Yaani mimi nilichoongea kama unavyoona Mabibo hapa, sisi kama tuko ambao wengi tuna viongozi wetu kama kina Risasi hapo naona, na kuna viongozi wengine wapo wengi.
Nipe tano. Wewe unajua utakuja uwanjani.
Umeona?
Bana, tukutane uwanjani.
Masoko. Twende masoko, twende masoko, twende masoko, twende masoko,